Hebu watazameni Waislamu wengi, unapofika muda wa swala utamuona mtu bado amesimama katika biashara yake, hana wasiwasi. Kama ni mkulima yuko shamba, anaendelea na jembe lake kana kwamba ile adhana haimuhusu. Kama ni hawa wasomi huko maskuli na kwenye university huko, ndio kabisa atafuta kitabu kizuri akaendelee kusoma, hana habari na kujibu adhana. Huko maofisini watu wanajali muda wa lunch, muda wa breakfast, sijui tukapate chai haraka, wanajali muda huo kweli kweli, majitu maroho, sekunde haipiti bwana. Muda wa lunch jamaa, mnako mnataka kutuua sasa. Mbona swala za kupita huko hapo hapo kwenye kompyuta tu, umegandishwa na gundi, mbona utoki? Mbona wakati wa kula umetoka? Waislamu hao. Kwa hivyo utawaona wako wengi mahotelini wakati wa asubuhi, watafuta chai, kwenda kadha, wakati wa mchana kula, lakini swala za wapita. Waislamu wengi walio maofisini hawaswali. Wengine warongo wadanganyana na fatawa zao, nitalipa qadha. Washarahisishiwa na mashike zao wa kisufi kwa kuwa wanawapa hapa sadaka Ijumaa Ijumaa, si mfanyakazi ana senti na haya majishehe maroho, kila Ijumaa akimtia 2000 yake apewa fatwa nyepesi. Sasa kisha tunabanwa pale kazini, unajua bosi mkali aturuhusu kutoka, mambo ni mengi wakati hakuna shaka dharura utafanya qadha ukirudi nyumbani, utazikusanya zote, utazipiga kama ukipata fursa baada ya maghrib utazipiga, utaivuta dhuhuri yako na asri yako, una mix na magharibi yako, unamaliza. Dini yetu nyepesi. Wadanganywa hao. Hao ni wale wenye angalau wenye kujitambua kwamba aona ninafanya kazi swali, lakini siwezi kupata muda labda wa namna nyingine. Sikwambii hao wasiouliza wala wasiojali ndio wengi zaidi. Dhahira hii ipo. Hebu niambieni, kwenye jambo kama hili la kupuuzia ibada adhima ya sala, ruknun adhim min arkani alislam, bal as-salah hiya al-fariqa, swala ndiyo kitofautishi bwana baina almuslimin walkafirin. Na kauli iliyokuwa sahihi zaidi kwenye kauli mbili za wanawachuoni, tariku swala ni kafir. Basi hata hao wanawachuoni ambao wameacha kumkufurisha muda wa kuwa anaukubali uwajibu wake, na pengine baadhi ya wakati akaswali swali, pengine akapata jumaa moja moja, hao pia walioacha kumkufurisha huyo wamemjalia ni jiovu kubwa, ni muovu mkubwa aliye kwenye kilele cha waovu, na anastahiki kuuawa kwa jambo hilo. Ni jambo dogo. Sasa dhambi kama hili ndugu zangu lipo kwa kiasi kikubwa. Tunajiaminisha vipi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa sisi twaswali, ahali zetu majumbani hawaswali, watoto wetu hawaswali, jamaa zetu ambao tutawasimamia kwa riziki zetu hawaswali? Umeshatoa nasaha, ushamwambia, yupo tutariku sala na bado unaye tu, wamchekea tu, wamhudumia tu, wajiaminisha vipi na adhabu ya Allah kwenye nyumba yako? Wallahi huyo mtu ni kirusi, aweza akaharibu familia yako. Huwezi kujua anaingiza sumu gani kwa watu wako. Yawezekana wallahi ukamfunika mtu kama huyo, ikawa anaathiri watu wako pole pole. Pengine kwa kuna mtoto wako anayeswali anakwenda kwenye sala akiwa na unyonge, aona mbona fulani haswali, alafu baba hamwambii kitu na yuko pale, tumemwacha kwenye television atazama pale, acheza game pale, tumemwacha, mbona mimi tu? Anamuingiza kitu kijana wako. Yawezekana siku amejitambua huyo kijana akawa na maisha yake, ukamkuta ni tariku sala, kumbe ni athar aliyoipata kwa matariku sala ambao unaishi nao na unasuhubiana nao. Ni lazima tuchukue hatua, hasa kwa wale ambao tuna uwezo nao, wako chini ya mamlaka yetu.
Ama wale ambao hatuna mamlaka nao, sisi hatuna wajibu isipokuwa ni kufikisha ujumbe na kuukariri na kuwatahadharisha na kuwakemea, na tusichoke maneno haya. Hata kama hayataki, mwambie leo, mwambie kesho, mwambie kesho kutwa, mwambie kila unapomuona, twende tukaswali. Wewe unafanya jambo baya kabisa katika Uislamu, wewe umeiacha imani. Ukifa katika hali hiyo umekufa kibudu, ni mzoga wewe. Hustahiki zile haki wanazofanyia maiti wa Kiislamu kwa kauli ya wengi katika wanawachuoni min almuhaqqiqin. Mbona unaghafilika?